Habari ya mwanamke mmoja aitwaye Tabita aliyejaa matendo mema kwa sadaka zake alizotoa. Tabita hakuwa na kinyongo na watu, moyo wake ulikuwa wazi kusaidia kila mtu aliyekuwa anapendezwa naye. Tabita.
Tabita kuangalia uchache wa kipato chake, Tabita kutazama majukumu aliyokuwa nayo. Moyo wake ulikuwa wazi katika kutenda yaliyo mema mbele za Mungu. Moyo wake ulikuwa wazi katika kutenda yaliyo mema mbele za watu.
Alimtumikia Mungu na mali zake, hakujali changamoto zilizokuwa zikimtokea. Tabita alisimama katika mpango wa Mungu. Mama Tabita alimtumikia Mungu na mali zake, hakujali changamoto zilizokuwa zikimtokea. Tabita alisimama katika mpango wa Mungu. Kazi aliyokuwa anafanya Tabita ilimpendeza Mungu pamoja na watu wote. Hata alipofariki wajane walimlilia, wakazileta nguo alizowashonea Tabita, wakamwonyesha Petro, Tabita amekufa. Walitupa chakula, alijijuza Tabita. Ukifanya kazi ya Kama kuzaliwa ni mpango wa Mungu, nani wewe upinge? Alinijua kabla sijazaliwa, acha mimi nilinge. Hata nikiuza genge, siku moja natamani nijenge. Tena sitishiki na maneno ya kwenye vigenge. Nimelala njaa ni sawa, ni sawa. Hata kama sina mavazi ni sawa, ni sawa. Ninachojua alinijua tangu mwanzo wa misingi kuwako, akanichagua bila ya kujua. Unikatae wewe inatosha, Yesu akinikubali. Akanichagua bila ya kujua. Unikatae wewe inatosha, Yesu akinikubali. Hivi ndivyo ndugu yangu, usinicheke mie. Ni mpango wa Mungu. Nimechelewa sawa, lakini bado wakati wangu. Nina kusudi la Mungu. Alisemalo kwangu kwa neno lake. Ni mpango wa Mungu. Sifanani sawa, lakini mimi kwake bado. Nina kusudi la Mungu. Alinichagua tangu nikiwa tumboni mwa mama. Ni mpango wa Mungu. Nimechelewa sawa, lakini bado mie. Nina kusudi la Mungu. Hivi nilivyo ndugu yangu, usinicheke mie. Ni mpango wa Mungu.
Ni kanuni kwa wanadamu kusubiria mtu akosee, ili wamkosoe ikibidi wamzomee. Ni kanuni kwa wanadamu kusubiria mtu akosee, ili wamkosoe ikibidi wamzomee. Urudishe nyuma, furaha ukizama, usalini wema, waone wana wema, na kuomba Mungu niepushe, niepushe nao. Wenye roho za chuki unitenge, niachane nao. Uyaweke kando maneno yao na fitina zao, matamko ya laana yabaki kwao na watoto wao. Uyaweke kando maneno yao na fitina zao, matamko ya laana yabaki kwao na watoto wao.
Hivi nilivyo ndugu yangu, usinicheke mie. Ni mpango wa Mungu. Nimechelewa sawa, lakini bado wakati wangu. Nina kusudi la Mungu. Alisemalo kwangu kwa neno lake. Ni mpango wa Mungu. Sifanani sawa, lakini mimi kwake bado. Nina kusudi la Mungu. Alinichagua tangu nikiwa tumboni mwa mama. Ni mpango wa Mungu. Nimechelewa sawa, lakini bado mie. Nina kusudi la Mungu. Hivi nilivyo ndugu yangu, usinicheke mie. Ni mpango wa Mungu.
Shangilia, shangilia kwa Bwana, ruka ruka, haleluya, haleluya, haleluya. Jehova, yale majira yamefika. Na tulia, tulia, natangaza yale majira yamefika. Anasema yale majira yamefika, ile kazi iliyotuleta, majira yamefika. Haleluya! Oh, lazima mahali hapa ngome za shetani Yeriko lazima iangushwe. Mtu mmoja nene, piga kelele. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, acha kukaa katika hali ya uchovu. Haleluya, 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 haleluya. Ndio, ndio, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Ayaba shaka raba shaka ni shaka Bwana. Tunamtukuza Mungu, tunawapaka mafuta mahali hapa. Kama unampenda baba yako, piga kelele za shangwe na mama yako wako hapa. Ndio.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya.
Watumishi wa Mungu, nichukue, nina heshima kubwa mbele za Mungu na mbele zenu. Nyinyi ni watu wa thamani na mna majukumu mengi mazito makubwa, lakini mkaona ni vema tuje tushikamane mahali hapa kwa umoja wetu, tuitikise Bangulo, wajue wako watu ambao wana Mungu Jehova. Na Mungu wao yote yanawezekana. Haleluya! Bangulo tumepewa na Bwana. Nasema Bangulo tumepewa na Bwana, lazima kieleweke, watake wasitake, Yesu ainuliwe juu sana. Watumishi wa Mungu naomba msimame. Watumishi wa Mungu naomba, wakati baba zetu na mama wanasimama, piga tarumbeta, ruka ruka kwa baba. Tuwapungie watoto wetu, tuwapungie watoto, tuwapungie watoto, tuwapungie watoto wetu, tuwapungie watoto, tuwapungie watoto wetu. Ndio. Kwa sekunde kadhaa baba zetu watakuwa wanataja majina yao kwa sekunde mbili tatu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi niwaambie majina yangu, naitwa Pastor Urasa wa Sayuni Healing Center, Sayuni mahali pa uponyaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Guillaume, ninachunga kanisa la Mlima Sinai, tuko pale daraja la chuma. Mungu wa mbinguni awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Enoki Alibogasti Ernesti, kanisa la EAGT Matengenezo.
Haleluya. Haleluya. Jina langu Sylvester Sadianda, wa kanisa la PAC Itengo.
Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Joram Godfrey Stivula, EAGT makimbilio langu mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninaitwa Christian Jacobo kutoka kanisa la Pentecoste Wito Mkuu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Walter Godfrey Mcheri, EAGT Msufini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Naitwa Pastor Prince Ngutu, mchungaji wa kanisa la EAGT City of Revival, natokea Buza mashine maji namba 5.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano.
Haleluya.
Naitwa mchungaji Flora Thomas Mdemu, niko daraja la Chuma, kanisa la Pentekoste.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Naitwa Franco Mbwete, kanisa TG Bonde la Baraka. Mungu awabariki sana.
Makutano hai. Bwana asifiwe sana makutano. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Samuel Kakuru, nimetoka katika kanisa la BAC na baba yangu pale Sylvester. Nawapenda wachungaji wote, watu wote nawapenda.
Haleluya, haleluya. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Nathaniel Digamrope. Mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT, ndipo Bagamoyo. Tawi la Chuma Msalaba.
Amen.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Sia Jolam, ila ni mama mchungaji wa kanisa la EAGT Makimbilio.
Amen.
Amen. Karibuni sana.
Haleluya, haleluya, amina. Kwa majina yangu naitwa Suzanne Enoki, ni mama mchungaji wa kanisa la EAGT mtaa kwa Makunda. Niko na baba yangu mchungaji Joram.
Siwe. Kwa majina naitwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama mchungaji Christian Jacob wa makanisa Pentekoste wito.
Bwana Yesu asifiwe makutano. Mimi kwa jina naitwa Mary Devi, ni mama mchungaji kanisa la Mlima Sinai, linapatikana pale daraja la Chuma. Karibuni sana.
Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tumewasikia wazazi wetu, tumewasikia. Hebu wapigie kelele za shangwe baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Amina. Na mimi siko peke yangu, sogea. Sogea, sogea, sogea. Na mimi ninaye mama yenu. Haleluya.
Amen.
Na mimi ninaye mama yenu. Si mwingine, jina lake ajitambulishe. Hebu jitambulishe.
Haleluya! Haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Beatrice Paulo, nimeokoka na mpenda Yesu. Tumika na huyu kaka hapa, kijana mtanashati. Anaitwa mchungaji Paulo. Amen.
Amina, amina, asante. Turudi nyuma tupige kelele pale nyuma. Hebu turudi pale nyuma, hapo piga kelele sana. Pale nyuma piga kelele sana. Mwe, vyombo jamani, najua muda wenu nitawapa. Sawa? Najua vidole vinawasha. Yaani kuna namna unasikia upako. Sasa hiyo muda nitawapa, muda si mrefu. Kidogo tu niacheni. Kazi inakwenda kuanza muda si mrefu. Amina.
Jambo ambalo linafuatia sasa hivi, hii ni ibada takatifu. Amina. Unampenda Mungu wako aliyekuumba. Tunakwenda kumtolea kwanza Mungu sadaka, alafu baada hapo tunaingia kwenye ile tukio kubwa la kusifu na kuabudu. Maana yake nikisema hivyo, vitu vyote tutakuwa tunavikusanya, vyote tutakuwa tunavikusanya, tunaviweka pale, alafu tunakuja mahali hapa. Praise and worship watakuwepo mahali hapa, watatuongoza kwa kadiri ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizotusaidia. Alafu jiachilie, jimimine. Nataka nikuhakikishie, hutatoka kama ulivyokuja. Umeamini hayo? Mtumishi wa Mungu, karibu. Karibu tuombe sadaka. Karibu sana baba.
Basi kwa neema ya Mungu ambayo nimepewa, ninaomba usimame kwa kumheshimu Mungu. Ya kila mmoja asimame. Usikae, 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 sikia sauti hii. Lakini pia ingiza mkono wako kwenye mfuko. Ingiza namna hii kama mimi nilivyoingiza. Itakuwa vizuri zaidi. Alafu inua mkono wako wa kuume, sijui wa kushoto. Tuinue wote sasa. Hii ni ibada. Biblia inasema mjapo mbele yangu msije mikono mitupu. Kwa hiyo sadaka ndiyo muunganiko wa ibada. Kwa hiyo ni vizuri, na sadaka waga haina ukubwa wala udogo. Maana mwanamke mjane alitoa senti 2 na Yesu akatazama waliotoa vingi akamwona mwanamke ametoa kubwa kwa sababu alitoa inayotoka kwenye moyo. Kwa hiyo usiogope, fedha ulionayo, chochote ulicho nacho kiinue. Amen. Inua namna hii. Alafu funika macho yako. Baba mtakatifu, Mungu mkuu uishie milele, wewe Mungu mwaminifu uliyeketi mahali pa juu mbinguni palipoinuliwa na kutukuka, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa ajili ya mkutano huu ambao Mungu tumepata neema, tumepata kibali cha kukutanika siku ya leo mahali hapa. Lengo tukutukuze wewe, tukusifu wewe, na tujioneshe mbele ya watu kuwa sisi tumekubalika, ni watu tuliokombolewa, tusiokuwa na hila zozote za giza ambazo haziwezi kufuatia maisha yetu. Tazama wanaume kwa wanawake wamekusanyika mbele zako na wameisikia sauti iliyosema wasije mikononi mwako, wasije mbele yako wakiwa mikono mitupu. Katika mikono yao ya wa kuume, wa kushoto, wameinua mikono yao ikiwemo na sadaka. Baba, sadaka ulisema ndio muunganiko. Kingali Habili amekufa, lakini damu yake kingali inanena. Hivyo Bwana, sadaka hii kanene kwa kila mmoja aliyekanyaga katika viwanja hivi, na ikaandikwe stori mpya na historia mpya kwenye maisha ya mtu mmoja ambaye atatoa kwa moyo kupenda. Tazame baba, mtazame mama, mtazame kaka na dada waliokusanyika juu ya mkutano huu. Tumekuja na mambo tofauti, mawazo tofauti na uhitaji tofauti. Baba, ukamtazame. Wengine wanataka watoto, wengine wanataka waume, na wengine wanataka wake, na wengine kazi zao haziko vizuri. Baba, wasimamie kwa njia ya sadaka, ukawainue zaidi ya yote na kwenda kusimama mbele kwako Bwana, kinyume na kila kazi za adui shetani, maana kazi yake ni kusimama kuharibu maisha ya watu wako. Ninamtiisha na kumkemea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ya Bwana Yesu, ukasimame kudhihirika. Tazama, hata nikisema mengi hayatoshi, zaidi ya yote nasema pokea shukrani, pokea utukufu, ni kwa jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen.
Amina. Mungu awabariki. Haya, watoto wawekee hapo muziki ya watoto wakati hizi dakika 3-4. Ukimaliza tukitoa sadaka watoto mtatu, watoto hao wape nafasi. Hizi dakika kadhaa watu wanapotoa sadaka. Watoto kimbia mara moja hapo mlivaa nani? Hao mjajiandaa. Basi watu tutaendelea kutoa, nyanyuka hapo ulipo. Utanyanyuka hapo ulipo, kiti utaweka pembeni kiti. Mashemasi hamjapitisha watu kuwasaidia. Shemasi wanapita na chombo. Kuna mashemasi wanapita kwa wawili na mfuko. Amen. Wakati tunamtolea Mungu, karibu. Alafu baada hapo tutakwenda kusimama, tutairuhusu sasa praise and worship. Itakapotupeleka katika kusifu na kuabudu, tukamuinua Mungu kwa sauti, kwa nguvu zote, na wimbo utakwenda kushuka. Amen.
Kunyanyuka kwenye viti. Naomba kila uliyekalia kiti, naomba kwa heshima na taadhima tuachie kiti sasa. Haya, ni wenye majoo, wenye mliovaa majoo, tuendelee kukusanya hivyo viti. Kusanya vitu, weka sehemu moja, kusanya, weka sehemu moja. Naomba fanya mara moja. Vya aina zinazofanana, weka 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 mara moja.
Neno moja kwake Bwana, nikae mimi nyumbani mwake siku zote, nitafakari hekaluni mwake wema wake. Neno moja nimelitaka kwake Bwana, nikae mimi nyumbani mwake siku zote, nitafakari hekaluni mwake wema wake. Wema na fadhili ni zake Bwana, wema na fadhili ni zake Bwana, wema na fadhili ni zake Bwana.
Amina, watoto wazuri, Mungu awabariki sana. Mmemtumikia Mungu kwa
Mungu awabariki sana. Haleluya. Nitakwenda kusoma neno la Mungu. Roho Mtakatifu nisaidie, niwezeshe, mimi ni chombo tu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Utakuta Mungu anasema anawatafuta waabuduo katika roho na kweli. Na kama ni kuabudu katika roho na kweli, hata kusifu inatakiwa tusifu katika roho na kweli. Katika kusifu na kuabudu katika roho na kweli, hapo ndipo Mungu anashuka. Hapo ndipo Mungu anajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunajifunza katika kitabu hiki cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22. Sura ya 20 mstari wa 21. Utakuta watumishi wa Mungu wanasema hatujui tufanye nini. Bwana asifiwe sana. Wakaomba katika roho. Haleluya. Wakamuita Mungu katika roho na kweli, na Mungu akashuka katikati yao. Mungu akatoa maelekezo akasema hamna haja ya kupigana na vita hii. Hii vita si yenu, vita ni ya Bwana. Kazi yenu tafuteni wana wa Asafu, mjipange, mumsifu Mungu katika roho na kweli. Na hiyo vita Bwana atawapigania. Na msimame msifu Bwana katika roho na kweli. Kama ipo vita wanakupigana wewe, Bwana atapigana upande wako. Mungu akubariki sana. Karibu mchungaji.
Bwana amesema atapigana upande. Bwana amesema atapigana upande. Malizia basi kama uko viwanja hivi jamani. Bwana amesema atapigana upande wako. Haleluya. Saa hii Bwana anakwenda sasa kupigana na watesi wako. Ondoa hii madhabahu. Njoo moja hapo, beba hii madhabahu. Njoo moja, beba hii madhabahu, sogeza pale. Chukua hii madhabahu yake pale. Sasa ni ile saa ya kusifu na kuabudu. Hebu tunyoshe mikono yetu juu.
Amen.
Tunyoshe mikono yetu juu makutano. Uko tayari, uko attention?
Amen.
Na kumbuka tukio hili linaenda live. Haleluya. Tukio hili, hivi vifaa unavyoona tuko live moja kwa moja. Kwa kiwango chako cha uaminifu na kufanya kwa ubora ndivyo ambavyo na dunia inajua kwamba uko mahali hapo unafanya kitu ambacho ni kwa ajili ya utukufu. Praise, sasa ninakwenda kuachia jukumu hili katika jina la Yesu. Amina. Haya, karibuni.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Hebu nisikie vigelegele kwa Yesu aliye hai. Makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wakati mzuri sasa wa kwenda kumsifu Mungu. Unaweza ukachukua nafasi yako nzuri tayari kumsifu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe Bwana, umezungukwa na sifa. Oh, utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe Bwana.
One more time, come on. Yesu ni namba 2. Come on, come on. Yesu ni namba 1.
Mungu awabariki sana. Haleluya. Nitakwenda kusoma neno la Mungu. Roho Mtakatifu nisaidie, niwezeshe, mimi ni chombo tu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23.
Utakuta Mungu anasema anawatafuta waabuduo katika roho na kweli. Na kama ni kuabudu katika roho na kweli, hata kusifu inatakiwa tusifu katika roho na kweli. Katika kusifu na kuabudu katika roho na kweli, hapo ndipo Mungu anashuka. Hapo ndipo Mungu anajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunajifunza katika kitabu hiki cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22. Sura ya 20 mstari wa 21. Utakuta watumishi wa Mungu wanasema hatujui tufanye nini. Bwana asifiwe sana. Wakaomba katika roho. Haleluya. Wakamuita Mungu katika roho na kweli, na Mungu akashuka katikati yao. Mungu akatoa maelekezo akasema hamna haja ya kupigana na vita hii. Hii vita si yenu, vita ni ya Bwana. Kazi yenu tafuteni wana wa Asafu, mjipange, mumsifu Mungu katika roho na kweli. Na hiyo vita Bwana atawapigania. Na msimame msifu Bwana katika roho na kweli. Kama ipo vita wanakupigana wewe, Bwana atapigana upande wako. Mungu akubariki sana. Karibu mchungaji.
Bwana amesema atapigana upande. Bwana amesema atapigana upande. Malizia basi kama uko viwanja hivi jamani. Bwana amesema atapigana upande wako. Haleluya. Saa hii Bwana anakwenda sasa kupigana na watesi wako. Ondoa hii madhabahu. Njoo moja hapo, beba hii madhabahu. Njoo moja, beba hii madhabahu, sogeza pale. Chukua hii madhabahu yake pale. Sasa ni ile saa ya kusifu na kuabudu. Hebu tunyoshe mikono yetu juu.
Amen.
Tunyoshe mikono yetu juu makutano. Uko tayari, uko attention?
Amen.
Na kumbuka tukio hili linaenda live. Haleluya. Tukio hili, hivi vifaa unavyoona tuko live moja kwa moja. Kwa kiwango chako cha uaminifu na kufanya kwa ubora ndivyo ambavyo na dunia inajua kwamba uko mahali hapo unafanya kitu ambacho ni kwa ajili ya utukufu. Praise sasa ninakwenda kuachia jukumu hili katika jina la Yesu. Amina. Haya, karibuni.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Hebu nisikie vigelegele kwa Yesu aliye hai. Makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wakati mzuri sasa wa kwenda kumsifu Mungu. Unaweza ukachukua nafasi yako nzuri tayari kumsifu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Oh, utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana.
Namba 3. Wote kama Yesu ni namba 2. Kama Yesu ni namba 1. Wana wa Bangula mnatembeaga wapi? Watoto mnatembeaga wapi? Wana wa Bangula mnatembeaga wapi? Wana wa Bangula mnatembeaga wapi? Cheza tuone, cheza tuone, cheza tuone, cheza tuone. Wana wa Buza tembeaga wapi? Wana wa Buza tunatembeaga wapi? Watoto wa Maka tunatembeaga wapi? Cheza tuone, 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 cheza tuone. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Kokoriko, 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 kokoriko.
Cycle, rimo cycle, rimo cycle. Yuko wingu la Bwana, wingu la Bwana limeshuka, wingu la Bwana limeshuka, neema ya Bwana imeshuka. Rapa cycle. Rama mama mama, rama mama mama mama. Naona malaika akipanda na kushuka kama Roho Bwana alivyoniambia, nitashuka, nitashuka kuhudumia kundi langu. Naona uwepo sio wa kawaida, na niona wingu la uwezo, namuona Roho wa Kristo na mamlaka yake anamfundisha. Yupo yeye asiyeshindwa, yupo anayeweza kubadilisha historia, yupo anayekomesha misiba, yupo anayerejesha upya vilivyokufa. Nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana. Pata utulivu, pata utulivu, pata utulivu. Vyombo nipeni sauti ya utulivu. Tunataka kusikia Roho ya Mungu ameshuka. Raposheke. Ruhusu, ruhusu utulivu vyombo. Nyamazisha vyombo.
Nimeshuka, nimeshuka, niko Riabazai. Watumishi wangu, watumishi wangu, watumishi wangu, iwe nina umoja, iwe nina umoja, muifanye kazi yangu, muifanye kazi yangu, watumishi wangu, watumishi wangu, mimi niko ambaye niko nimeshuka katikati yenu. Oriabazai, iwe nina umoja, iwe nina umoja, iwe nina umoja, muifanye kazi yangu, muifanye kazi yangu, kutengana. Arikabazai, mimi niko Riabazai, sipendezi na matengano, sipendezi na matengano. Arikabazai, iwe nina umoja watumishi wangu. Msirikabazai, msiangaliane vibaya, msiangalieni vibaya. Niko hapa, niko napendezwa na umoja, nashuka karabashaka mahali palipo na umoja, mahali palipo na umoja, mahali palipo na umoja. Ariabasa, shikamaneni, muifanye kazi yangu, muifanye kazi yangu. Ni vizuri ndugu, pamoja, kwa umoja, kwa umoja, nimewatuma kutumika, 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 na si vinginevyo, na si vinginevyo, na si vinginevyo. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Nikariabaza, ariabaza, rikaboza. Sina ubinafsi, sina ubinafsi, sina ubinafsi, sina ubinafsi, sina.
Unaweza, Haujawahi kushindwa. Matendo yako haujawahi kushindwa. Usiku wa leo haujawahi kushindwa. Haujawahi kushindwa. Haujawahi kushindwa. Haujawahi kushindwa. Unaweza yote. Kushindwa. Haujawahi kushindwa.
Asante. Asante. Asante.
Orama.
Asante. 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 Msaidie mtumishi wa Mungu, msaidieni mtumishi wa Mungu. Msaidie mtumishi.
Orama shakantabo.
Msaidie mtumishi wa Mungu. Rama sheke. Rama saka. Ni kusanyiko la Roho Mtakatifu. Hili ni kusanyiko sio la Paulo. Yeye aliniambia weka sifa na kuabudu, nitashuka na nguvu zangu, nitawahudumia watoto wangu. Maana anakujua mahali unapita, anajua yapi una mawazo nayo ambayo majibu huna. Huyu Roho wa Mungu alishuka mahali hapa na kutusemesha kitu cha umoja. Ndugu zangu, kanisa la Mungu, ile mbingu tunaingia tukiwa na umoja na mshikamano. Tukitazamana vibaya sio rahisi kupenya pale. Pale ni watu waliojikana, ambaye unamtazama mwenzako ukamthamini. Upendo ni gharama, upendo ni kujikana, upendo ni kumtanguliza mwingine. Biblia inasema na kila mtu amuone mwenzake ni bora. Ya kwako badilisha kwa ya mwenzako, alafu utaona wema na fadhili za Mungu. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu katika roho na kweli, na tunamshukuru kwa kuwa amekuwepo mahali hapa katika jina la Yesu. Imba kwa dakika mbili tatu, alafu tutakwenda kuhitimisha.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
Unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, Asante kwa kupiga drums, asante kwa kupiga gita, asante kwa kupiga Bwana. Waimbaji, washiriki, maaskofu, watoto wa baba na wageni wote. Asante.